Vunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapu ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa, likaijaza dunia yote. Kwa hiyo hapa tunachoongelea, kuna jiwe ambalo limehusika, sawa? Lakini hilo jiwe halikuchongwa na mikono ya mtu. Inaonekana linazo nguvu za kuvunja nini? Sanamu ambayo ilikuwa ya nini? Dhahabu, fedha, shaba, kwenye miguu chuma na nini na udongo, ikageuka unga, halafu katokea upepo ukapeperusha, ikaondoka. Hilo jiwe baadaye likajaza dunia yote. Na jana, nadhani kama jana au juzi au kuna lango niliwatafsiria, maana naweza kufuta hapo, kufuta hapa niwacholee. Maanake sasa hivi nimeamua kufundisha kama darasa la kwanza, ili msije mkasema hamfahamu. Sasa leo wakati naamka saa 10 niliona kulikuwa na TV mbele yangu. Mwanzoni nikafikiri ni Star TV, baadaye nikaonekana zimetokea TV nyingi za Kiarabu zina tafsiri ibada. Umeelewa? Sasa Mungu ni nini? Kumbe tunapokuwa tunafundisha hapa wanatafsiri haya masomo kwa lugha mbalimbali. Maana nilikwambia hii ni nini? Ni kompyuta hii. Eh? Hii ni nini? Kompyuta. Unamwona huyu ananipiga kamera hapo. Ukiona yeyote hapa anapiga picha kwa flash, sawa? Eh? Ile picha saa hiyo hiyo inaonekana dunia nzima. Saa hiyo hiyo. Hata ukimwambia zima, lakini saa hiyo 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 picha tayari iko wapi? Iko Norway, iko Amerika. Saa hiyo hiyo hizi simu. Kwa hiyo hii nayo ni hivyo hivyo, wanajua nani ameishika hii mic. Hizi ni kompyuta hizi. Hata hizi ni nini? Ni kompyuta. Wakati unaenda kununua dukani, ukiona wanakuandikia risiti na simu namba, kule waliotengeneza wameshajua nani na hiyo. Hata hii. Kwa hiyo kila ninachoongea huko kinaandikwa nini? Kitabu. Kwa hiyo hapa wanajua kinachoendelea kuliko wewe. Kwa hiyo nikawaona wakiwa na tafsiri kwa lugha ya nini? Ya Kiarabu. Wakaanza kupanda ndege na kuja. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ngoja nikuonyeshe sanamu sasa. Ni mchoraji mzuri. Hii ni nini? Dhahabu. Pia ilikuwa nini? Pia ilikuwa nini? Wakalidaya. Na huku pembeni alikuwepo nani? Sawa. Ndio mambo haya yalivyo. Hapa napo kuna nini? Jamani, hapa alikuwepo nani? Alafu alikuwepo nani? Wayunani. Huku alikuwepo nani? Mti. Yaani nimeamua kabisa nifundishe kama darasa la kwanza, sije ukasema uelewi. Haya, hapa kiunoni yuko nani? Shaba. Alafu alikuwepo nani? Alafu hapa alikuwepo nani? Alafu alikuwepo nani? Alafu hapa alikuwepo nani? Chuma. Kimbulisha nani? Nani huyu? Mnyama asiyeeleweka.
Kwa nani? Na nani? Alafu huku angalia Adamu wa pili. Kwa hiyo kumbusheni nilikuwa nimefika wapi sasa? Aliyevunja yote haya anaitwa nani? Daniel ngapi? 30 mpaka 35. Nikienda mpaka 35 ndio namzungumzia na nani? Na jiwe. Jamani, kitabu mnaanza kukielewa?
Imekuwa.
Eh?
Imekuwa.
Maana msije mkasema ni kigumu, Mungu amekirahisisha. Eh?
Imekuwa.
Katika wote hawa aliyekuwa amepewa kazi ngumu zaidi ni nani? Eh? Kwa sababu alipambana na nani? Kwa ngumu sana. Alafu alipambana na kina nani? Ndio maana anaitwaje? Anaitwaje?
Mnyama asiyeeleweka.
Yaani ndicho kimeandika hapa, hata muone. Na huyu jamaa anaitwa nani? Huyu. Huyu. Sio mchezo. Sasa huyu alipewa kupambana na haya yote. Lakini kumbe katika Daniel, sasa katika Daniel 8:3 mpaka 15 tumekuta kulikuwepo na nani? Ambaye alikuwa zaidi ya hao wote, akasumbua hawa wote. Sawa? Huyo beberu alisumbua hawa wote. Si ndio tumesoma hivi? Ikabidi aje
Mungu Baba mwenyewe.
Mungu mwenyewe, kwa sababu vinginevyo sasa kanisa lisinge kuwepo. Jamani, sio kitabu kimeandika hivi? Anauliza, sio kitabu kimeandika? Sasa mbona huwa mnanipinga? Mimi huwa siwaelewi kwa kweli. Si mimi nasoma vitu vyangu hapa. Na nyinyi si mnajua Kiswahili? Au ni huwa nakuja na kitabu cha chuo kikuu cha Dar es Salaam? Sasa mnapinga nini? Mimi naongea haya sio kwamba nawashutumu, lakini mimi nataka muone kwamba hakuna sababu za kufanyaje, za kupinga. Sasa kila kitu kiko wapi? Kwenye kitabu. Unafahamu? Unafahamu kipindi kile cha miezi 6 alikuwa nani? Akishirikiana na nani? Sio mchezo. Ndio maana nikamwambia tulieni. Pale nilikuwa siwezi kuambia ni nani anaendelea. Kwa hiyo sasa nataka nitafsiri jiwe ili muelewe vizuri kwamba kama angekuwa amechongwa kwa mikono ya mwanadamu angeweza? Singeweza. Kwa hiyo ile sauti ya saba ndio iliyoanza kutengeneza mambo ya kumponda nani? Sanamu. Maana hapa tunazungumza habari za nani? Za sanamu. Sawa? Unafahamu katika vitu vyote ambavyo nataka umwambie Mungu asante ni Baba wa mbinguni kuja juu ya nchi. Yaani jambo hilo ni kubwa mno, ingawaje hatulitaki. Mimi nakushauri ulipokee.
Pia jambo kubwa sasa ambayo huyo baba aliyekuja kutoka mbinguni amelifanya ni kugeuza nini? Uteka. Sasa andika mambo aliyoyageuza. La kwanza kabisa, umeona katika Mwanzo 15:8 mpaka 15, ukiwa uzao wa Ibrahimu ilikuwa lazima uwe mtumwa. Kwa hiyo amegeuza utumwa, imekuwa nini? Tumekuwa huru. Si leo umepata raha nafsini jamani? Tumekuwa huru. Hilo la ngapi? La kwanza kabisa ambalo kugeuza uteka amefanya. Jambo la pili ambalo kugeuza uteka amefanya, amefuta anguko. Baada ya kuanguka tumesimama. Ilimpata Adam kwanza, ilimpata kerubi. Mkamilifu wa kwanza alifanyaje? Alianguka. Mkamilifu wa pili alianguka. Hata Nuhu, neno linasema katika Mwanzo 7:1 alikuwa mwenye haki, yeye alikuwa mkamilifu, alifanyaje? Alianguka. Ibrahimu, ingawaje huwa hatutamkagi hivyo, lakini kwa leo lazima tuongee. Na shida ilianzia hapo. Maana huko kwenye kitabu tunamtaja baba wa imani, lakini kwa sasa hivi tumeshakomaa, lazima tuseme na yeye anguko lilimpitia. Musa hivyo hivyo, Elia Mtishbi hivyo hivyo. Sasa Mungu Baba alipokuja amegeuza nini? Uteka, kwamba utaanguka tena. Haya, kugeuza uteka pia ameondoa kuishia wapi? Njiani. Hiyo mstari naijua kabisa, hata nisipoiongea unaijua, ila nitaka ujue faida ya baba kuja kutoka mbinguni akaja juu ya nchi. Haya, ameondoa pia sheria ya nini? Ya dhambi. Hivi mnaelewa sheria ya dhambi? Ukisoma katika Warumi 7:15 mpaka 21, unatamani kutenda mema, unashtukia umetenda mabaya. Kuna dada mmoja sasa hivi na yeye alikumbwa na huu mkumbo wa kizazi kilichopita. Nilikuwa nikimwona akija ofisini analia, nisema tayari. Yaani hahitaji kujieleza. Akisha kuja ofisini kwangu analia, tayari sheria ya dhambi imeshampiga nini? Mweleka. Yaani nilikuwa sihitaji kumuuliza kuna nini. Maana alikuwa anasema huwa nasimama mwezi mmoja, sheria ya dhambi. Na nilijitahidi mwezi wa pili, sheria ya dhambi. Sasa ninatamani kuwa mtakatifu, anasema, lakini nashindwa. Kwa sababu ya nini? Sheria ya dhambi. Sasa Mungu amegeuza nini? Uteka. Utatamani kutenda dhambi, huwezi. Haya, tabia ya asili. Kuna wengine walikuwa wanapenda tabia za ukoo na kabila na lugha na jamaa, sio mchezo. Lakini Mungu amegeuza nini? Uteka. Ameziondoa tabia za asili. Unakumbuka ilivyomsumbua Petro, sawa eh? Akiwa na mataifa alikuwa anashiriki nao, lakini akiona Myahudi mwenzake anaona aibu kushiriki na mataifa. Inaitwa nini jamani? Tabia ya asili. Tunaisoma katika Matendo 10 kuanzia mstari wa 8 mpaka 34. Hebu fikiria, Petro ametumwa kwa Cornelius aende kumwombea, akawaombea wakajazwa na Roho Mtakatifu. Na nyie mnaweza kujazwa Roho Mtakatifu. Sasa ulikuwa unawaombea wafanyeje? Lakini kilichokuwa kinaongea pale ni nini? Tabia ya asili. Kwa hiyo unaweza kuona ilivyokuwa inasumbua mle. Lakini Mungu hayo yote amefanyaje? Amegeuza wote. Haya, kulikuwa na kitu kinaitwa kufa kwa ajili ya wengine. Sasa hivi tunasema kwa kuja kwake tumepona, ila mwanzo tulikuwa tunasema kwa kufa kwake. Kwa hiyo yani ilikuwa unafahamu hata kinachowasumbua mjini kwa kuondoa damu ya mwanakondoo. Wao walitaka mmoja afe kwa ajili yao, hawataki hii ya kuja kwake, wanataka mmoja afe, kwa sababu ile damu ya mwanakondoo alikufa kwa ajili ya wengine, wanataka hiyo iendelee. Kumbe wasijue Mungu ameshafanyaje, ameshageuza uteka. Hataki yoyote anayekufa kwa ajili ya mwingine. Jamani, ni nzuri sio nzuri hiyo? Inakuonyesha faida ya ufalme. Kwa hiyo hiyo nayo Mungu katuondolea. Hata Kayafa alisema, akamwambia nyie hamjui kitu, yafaa mmoja Afe. Sasa hiyo Mungu ameondoa. Haya, kulikuwa kuna kitu kinaitwa mauti ya pili, tunaisoma katika Ufunuo 26, kwa maana ya unamuona kabisa mmoja anaongea, lakini kumbe